Yes, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu kama unatazama hii video alafu bado hujasubscribe, kitu cha msingi na kitu cha pekee ambacho unatakiwa kufanye pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa moja kwa moja ni miongoni mwa watu ambao watapata video zetu ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Na nikukumbushe tu ya kwamba kwa story, visa, mikasa na matukio ambayo kila siku yanatokuwa yanatokea ulimwenguni kwenye YouTube channel yetu ndio sehemu sahihi kabisa kabisa. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha kila siku unatembelea kwenye YouTube channel yetu upate kujua kwamba kitu gani kipi ambacho tumeweza kukiposti ama tukio gani zito jipi ambalo tumeweza kuliposti. Na siku ya leo tumefunga safari mpaka mkoani Pwani kwenye wilaya ya Mkuranga, ambapo tunakutana na kisa ama tukio ambalo inasemekana kwamba mwanamke huyu ana maumbile ya kiume. Huenda kwa usiamini au kwamba usielewe kitu gani ambacho kimetokea mpaka amekuwa hivyo, na hiyo ndo sababu ya msingi imetufanya sisi tutoke tulipotoka mpaka hapa tulipofika. Mbele yako ni mwanamama au mwanamke ambaye amekutwa na kisa hiko ama mkasa huo, ambaye amepatwa na dhoruba la kuwa na maumbile ya kiume. Tunachokifanya kwamba tunakwenda naye kupiga stori nzima aweze kutusimulia kwamba kipi cha chanzo ambayo ni sababu iliyompelekea yeye mpaka kufikia kuwa na maumbile ambayo aliyokuwa nayo. Mdada, habari?
Mzuri.
Labda kwa Watanzania na watu ambao sio Watanzania lakini ni watu ambao wanakutazama sasa hivi, wanatamani wafahamu jina lako hasa ni nani?
Jina langu halisi naitwa Kiukala.
Kama ulivyosikia kwamba jina lake anaitwa Kiukara, na kutokana na uzito wa tukio aliweza kutupigia simu alfajiri ya leo ili mradi tuweze kufika kuzungumza naye, ili mradi uweze kujua kile ambacho kimemsibu pamoja na kuweza kujua kwamba ufafanuzi ama msaada gani ambao ataweza akaupata. Labda kwa watu ambao hawaamini tukio ambalo limekutokea, unaweza ukatuonesha kidogo, jaribu kutuonesha ili mradi watu waweze kuamini kwamba ni kweli kuna maumbile tofauti na jinsia yako ambayo unayo. Unaweza kutufunulia kidogo tupate kuona? Na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama unaweza kuona kwamba tulikwambia ni mwanamke ambaye ana maumbile ya kiume. Kama unaweza kuona kwamba tofauti na jinsia yake, huyo ni mwanamke, na tunachotaka kujua kwamba kipi ambacho kimemsibu kwenye maisha yake mpaka kufikia kwenye hali hiyo ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo kama ulivyoweza kuona kwamba tofauti na jinsia yake, yeye ni mwanamke lakini maumbile ni ya mwanamume. Sasa mdada, labda niweze kukuuliza kwamba kwa muda gani umeweza kuishi kwenye hiyo hali?
Sasa ni mwezi wa tatu. Inanichosha pia hii hali kwa sasa hivi, kwa sababu najiona niko tofauti sana sana, nashindwa hata kufanya mambo yangu mengine.
Kwa miezi mitatu umeishi kwenye hiyo hali, miezi mitatu, ina maana hiyo hali umezaliwa nayo au hiyo hali umeipata ukubwani?
Hii hali mimi imenitokea tu ghafla ghafla tu nimejikuta hivi. Mwanzo nikaa naogopa, yani hata kuambia tu naogopa, nasema hiki ni nini? Siku ya kwanza, siku ya pili nimeteseka sana sana, ikabidi nimwambie dadangu wa hiari ambaye nakaa naye hapa nyumbani. Tena nilimwomba iwe siri nzito, kwa sababu mimi mwenyewe sijajua ni kitu gani ambacho kimenitokea, ni nini, kiliona ni vitu vya maajabu.
Kabla hujamwambia dada yako, ulishawahi labda kufanya utafiti wa kwenda hospitali na madaktari walikueleza nini kama ulishawahi kufikia hiyo hali?
Ghafla tuende hospitali. Mwenyewe ilikuwa inanitisha, ndio maana kwanza nikamshauri, yani ikabidi nimuonyeshe, nimwambie hii ni nini. Yeye ndo akaniambia kwamba twende kwanza kwa mtaalamu. Yeye hakunishauri swala la daktari kwanza, akaambia ushalogwa wewe, yaani ushalogwa. Nimelogwa na nani? Mimi ndo nakwambia ushalogwa. Unafikiri vitu vinamtokea tu mtu hivi kawaida?
Ikaa alama nyingine ya question kichwani mwangu, nilogwe na nani? Mbona mimi sijamkosea mtu? Mbona naishi tu na watu vizuri, nani aniloge mimi? Hapana. Mimi nikamwambia twende hospitali. Ananiambia hospitali, tukio wewe kitu kama hicho utaendaje hospitali? Wewe iko wewe hiyo kwa mganga, twende kwa mganga, mimi na mganga wangu, twende nikupeleke. Kaambia hapana, nataka niwapigie simu nyumbani niwaambie, kwa sababu hiki ni kitu cha ajabu. Na kila nikikaa kinakuwa tu kinakuwa, ona sasa yani mpaka mwenyewe najiogopa, ni sina, naongea tu lakini sina amani, sina amani kabisa.
Kabla hajaenda kwa mganga, maisha gani ya tofauti umeweza kupitia kabla kuwa na hiyo hali na kwa sasa unayo hiyo hali?
Napitia kipindi kigumu kwa sababu mimi ni mwanamke na isitoshe kwa sasa hivi na mchumba mpya, na ghafla tu inakuja kunitokea hii hali na sina kazi yoyote. Yeye mume wangu hangaike kwa niletee chochote kitu mimi nile. Lakini hali hilo nitokea na yeye baada ya kuja kujua hilo pia amekuwa na question mark mzito kwa sasa hivi. Ana question mark ambayo simuoni tena hata hapa nyumbani, yeye anaogopa, anambia usharogwa, na mimi naogopa nitarogwa. Kuna vitu tunahisi ambavyo hatuna uhakika navyo, lakini tukienda kwa mganga aliponipeleka dadangu, inaonekana mimi nilikuwa na mwanaume ni kweli, lakini siamini kama ni yeye kweli au naamini.
Kwa sasa una mchumba mpya. Kwa siku ya kwanza unamweleza mchumba wako mpya, alilipokea vipi hili swala?
Yeye aliona kama masiala. Maana nilimwambia njoo uone kuna kitu kimenitokea mwenzako sielewi, njoo nini kama linyama hivi limenitokea, njoo uone. Ndio ipo kazini. Ilichukua muda kidogo. Lakini kadri ninavyomsumbua namsumbua namsumbua akaja. Nilivyomuonyesha mwenyewe alistuka. Unajua alistuka? Yaani pale anazidi mimi kunitia hofu sasa. Kwani hiki ni nini? Ikabidi waandamane pamoja na dadangu wa hiari. Kama nimemwisha mwisha hata dada nimemuonyesha. Na yeye ndo akaniambia pia nikupigie simu nikwambie tutafakari hiki ni nini. Wao wote wakashauriana kwa pamoja kwamba twende kwa mganga.
Kabla hajafika kwa mganga, changamoto gani ambazo unakutana nazo mtaani kwa ndugu zako ama pale nyumbani unapokuwa unaishi baada ya kuwa na hiyo hali?
Kwa kweli mimi hata nyumbani hapa sijai kutoka nje peke yangu, naogopa. Kwa sababu hapo nje ukitoka yani tukio kila mtu analijua. Wanatamani kuja kuniona kindakindaki. Lakini hapana, naambia dada hapana. Usiwaambie watu, kaa kimya kwanza, ile siri yetu, kwa sababu mimi mwenyewe sijui hiki ni nini. Kwa nini unaambia watu? Lakini kila mtu ana shauku yani aje anione kwamba niko vipi na imetokea tokeaje. Lakini mimi mwenyewe binafsi sitaki, naogopa. Yaani naogopa mpaka naogopa tena. Hata kwenda dukani hapo siendi. Mimi kila kitu namtuma tu dada, hiki hivi hivi hivi, naogopa. Hata siku ambayo amekuja kunichukua hapa kunipeleka kwa mganga, imekuja boda boda mpaka hapo nje ndo akanipeleka huko. Ni mtu ambaye anajifunika shungi, sitaki watu wanione, yani sitaki. Naomba yani kama Mungu ataniwezesha kunitoka hii hali au itakuja itatoka hii hali, watapokuja kuona wajue kama ni story tu au vitu ambavyo vilikuwa vinavuma ambavyo ndani yake havina ukweli, lakini sihitaji kabisa nione kwa sababu najisikia tofauti, najisikia vibaya.
Unapitia yapi pindi unapoamua uende chooni ukiwa kama mwanamke? Mara nyingi tumezoea mwanamke akienda haja ndogo lazima achuchumae. Kwako ipoje hii?
Changamoto. Maana nikinama kukojoa huku nako kunataka kutoa. Nikitaka kuinama, yani najiogopa mwenyewe, yani sielewi. Sometimes natoka nimejikojolea mikojo, yani sina, yani na nidhamu yangu ambayo imenijaa mpaka nashindwa kujielezea. Yani nashindwa kaka. Yani nashindwa.
Wewe na mchumba wako na dada yako, baada ya kushauriana kwamba mnaenda kwa mtaalamu, kipi kilifuata? Au wazo la wao kukwambia wewe twende kwa mganga ulilipokeaje?
Nilipokea kwa haraka kwa sababu unaambiwa tatizo likikaa linazidi kukua, si ndio? Kwa mimi niliwaambia sawa, twendeni, niko tayari kwa lolote lile. Tukaenda mpaka huko kwa mganga, huko ndani ndani sijui. Huku kama nataka kwenda Rufiji. Tukakutana na huyo mzee kweli akafanya mambo yake pale. Na kuja kustuka naambiwa ni mume wangu ambaye mimi nimemtoroka, yani nimeachana naye. Sasa yeye anataka nini mpaka anifanyie mimi hivi?
Mbona tumemalizana tu kwa amani, japokuwa yeye anasema kwamba moyo wake yani amani bado hauna, kama kanikomoa.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine inaonyesha kwamba ni kweli umelogwa,
Ndio.
na aliyekuloga ni mume wa kwanza kabla ya huyu ambaye ulikuwa naye.
Ndio.
Na labda baada ya pale mtaalamu ama mganga alikwambia nini chanzo au nini sababu ya msingi mpaka yule mwanaume kuamua kukufanyia matendo hayo?
Kaka, nikianza kuelezea hapa tutamaliza mpaka jua litazama, maana maisha ya mke na mume yana changamoto nyingi sana. Mimi mpaka naamua kuachana na yeye, nilipata mtu mwingine ambaye anaweza akahimili shida zangu, tabu zangu, raha zangu. Mimi nilikuwa na mume wangu, lakini mume jina tu, ambaye hakuwa na msaada wote kwa upande wangu. Nimemvumilia vya kutosha, nimemvumilia. Nilipokuja kupata mtu ambaye naona yuko sahihi, nikaona mimi niachane naye niende huku. Hakuna mtu anayependa kuvumilia shida. Sasa yeye hilo kuachwa ndo hajakubali, kwani nimwache kirahisi rahisi? Yaani hajakubali.
Hakuna mtu ambaye anapenda kuvumilia shida. Hii inaonyesha kwamba uliachana ama ulimwacha mwanaume wa kwanza kwa sababu hakuwa na kipato. It means kwamba mlikuwa mnaishi kwa shida shida.
Ndio, hana kipato, ana roho mbaya, hataki ndugu zangu. Naishije na mtu kama huyo? Wakija tu ndugu zangu hela kula kuachii, mimi napata wapi pesa au nijipambanie na kitu gani? Mimi namwangalia yeye ndo kama mume wangu. Wale wageni ni wa kwangu, ndugu zangu. Nitaambia ndugu zangu msije nyumbani mpaka lini?
Huyo mumeo anaitwa nani?
Jafari.
Ikitokea labda Jafari akaanza kuiona hii video na akakiri kwamba amekufanyia kwa kitendo, ila akatamani murudiane, upo tayari?
Kwanza nitoe hali yake ambaye kaniweka. Mimi namuomba kama ananisikia au kama kuna marafiki zake ndugu zake wanamsikia, namuomba chonde chonde chonde, usio binadamu. Afu kila kitu kina mwisho wake. Akubali basi kama mimi nilivyokubali kuachana na yeye. Sio nitafutie matukio kama haya, na mimi naweza kunifanyia tukio lingine kubwa kuliko hata hili, lakini mimi pia kurudi kwake kwenye mikono yake, kwenye maya yake, kwa kweli wasahau. Ila kama kuna kitu anahitaji, iwe pesa, mimi nitampa, au kiasi chochote cha pesa mimi nitatafuta, nitapambana, nitaambia familia yangu, tutachangishana tumpe. Hii hali kwangu sio mzuri. Hili unajua ni linyama. Yaani sielewi, ujue mwenyewe nateseka nalo, nateseka. Nimekuwa mtu ambaye nanyongea kila kukicha, kila nikiamka asubuhi yangu. Kwa mimi nachomuomba ni iko tu. Kama mganga wake anataka pesa au kuna sehemu alienda inatakiwa pesa, aniambie, mimi nitatoa. Lakini sio kunikomoa kwa kufikia huko, kwani maisha mengine ambayo anataka kunipelekea yeye.
Mmoja ya viumbe ambao mara nyingi hawawezi kuvumilia shida ni wanawake. Sasa ukuona kama kuna umuhimu tu wa kuendelea kuvumilia shida za Jafari huku ukiamini kwamba ipo siku Mungu angewaletea neema kwenye familia yenu, mpaka kufika hatua umeamua kumove mpaka kumwacha Jafari amekufanyia hili jambo?
Ndugu mwandishi, kuna namna unajua habadiliki kabisa. Mimi nimevumilia mengi, nikisema ni hadithi hapa. Kweli wanawake ni wavumilivu, lakini nafika sehemu mtu unachoka kaka, unachoka. Mume wangu mimi ni mtata, mume wangu mimi ni mkorofi, mume wangu mimi hafai. Na anajijua kabisa kwamba hakuna atakayemweza kwa tabu zake. Sababu yeye ni mwanaume. Nimwachia gepo atafute mwingine ambaye atavumilia shida ambazo anazivumilia mimi.
Kama ikitokea mganga Jafari akasema hawezi kuitoa hiyo hali, ila tu itatoka baada ya wewe kukubali kurudi na Jafari, upo tayari?
Nipo tayari, lakini kitakachofuata dunia itashangaa.
Tofauti ya Jafari na mwanaume uliokuwa naye sasa ni ipi?
Kubwa sana. Kubwa sana, siwezi kuhadisia, kubwa sana sana. Unaweza kukutana na mtu hana kitu lakini ana utu ndani yake. Unajua kaka, iko hivyo. Mpaka najiuliza alikuwa wapi miaka yote. Kurudi kwa Jafari asahau. Kama anaweza ni bora tu atoe uhai wangu basi. Hivyo.
Ikitokea mumeo ambaye ulikuwa naye sasa akakataa kuendelea na wewe kwa sababu upo kwenye hiyo hali, maamuzi gani ambayo unaweza kuchukua?
Mume wangu hawezi.
Sababu yeye mwenyewe anajua amenitoa wapi, kwa nani, na pia ni binadamu ambaye anaangalia mbele, nyuma na kati. Na ndio maana ananipambania, kwa sababu kote tunakokwenda, kumbuka anatupa pesa zake. Ina maana tayari ni upendo tosha kwa upande wangu kwamba anapambana katika tatizo langu lolote lile. Kwa mwanaume mwingine ama vijana wa leo hii, sisi kama angepita hata kunipa salamu, naona yeye ndo angekuwa mtu akaa vijiweni na kunihadisia au kuhadisia tatizo langu. Lakini anajua kwa sasa hivi kwamba changamoto tatizo ni yeye, na yeye kapenda, tumependana. Na yeye ndo ananitia imani kwamba hili tatizo litaisha tu, kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Kumbe na imani itaisha tu.
Jafari ni binadamu na tunaamini ya kwamba kila binadamu bila shaka atakuwa na ndugu na wazazi. Ulishawahi kujaribu labda kuwatafuta ndugu ama wazazi wa Jafari kuwaelezea tatizo ulilokuwa nalo?
Mimi nilimpigia tu mama yake. Na mama yake anajua shida zote zilizokuwa anapitia na Jafari, anajua. Na familia yao yenyewe nao hivyo hivyo tu, washirikina sana. Mama mtu naye anamtetea tu mtoto wake, lakini wakae wakijua kwamba mimi nahangaika. Nahangaika, yani sasa hivi nishakuwa mimi naenda kupandikiza roho mbaya, roho ya chuki. Asitaki tukomoane. Yeye aende huko alipoenda, kwa sababu mimi naamini siku zote anaitengeneza ndio anajua pa kubomoa. Kwa hiyo aende alipoenda. Sababu hapo kote anapopita watu hawawezi. Wananiambia mtafute tu mume wako, mtafute tu mume wako, mtafute tu mume wako. Yaani kimpigia simu anaona kwake kama ni furaha amenikomoa. Ila mimi nasema hivi mwandishi, hajanikomoa mimi. Mimi ni mtoto wa mtu pia, nimezaliwa. Na nina wazazi pia.
Neno gani ambalo mama yake Jafari alikwambia kama unalikumbuka?
Hata ningeuza hata kifaranga.
Kwa hiyo hii inaonyesha Jafari yupo pamoja na mama yake pamoja na ndugu zake katika kuhakikisha kwamba wewe unateseka kwenye yale ambayo ulikuwa nayo. Naam, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, hii ni ilikuwa simulizi, kisa ama mkasa ambacho mwanamama huyu ambacho ameweza kupitia, na kama ulivyoweza kusikia maelezo ya kwake akieleza chanzo na sababu kuu ambayo imesababisha yeye kuwa kwenye hiyo hali, kuwa na maumbile ya kiume. Huenda usiamini kwamba hiki kitu kipo, lakini kama umeshawahi kutembea bila shaka lazima utakutana nacho. Hiki kitu kipo na kimesha tokea. Wakati unatazama video hii nikukumbushe tu, fanya kama unaangusha comment yako kwa chini hapo, ukiandika lolote ambalo linahusiana na story hii, ukiandika lolote ambalo linahusiana na kisa hiki, na ukiandika lolote kwa Jafari ambaye inaonekana ndio chanzo cha matatizo yote. Nirudi kwako mdada. Wapo watu wengi ambao wanateseka na matukio kama haya, hasa hasa swala kubwa ni mahusiano ama ni mapenzi. Sasa neno gani ambalo unaweza kuambia wanawake wenzako ambao wanaweza kuwa ama wameshawahi kupitia kwenye tatizo kama hili?
Mimi ndugu mwandishi wa habari, cha kukwambia sina kwa sababu, hata cha kuambia na haki zangu sina kwa sababu mimi naamini hivi vitu wanafanyaga watoto wa kike. Unajua, imagine labda mimi ningechukua mume wa mtu ndo mwanamke mwenzangu angeenda kunifanyia kitu kama hiki. Mimi ndo imani yangu, lakini kwa mwanaume imagine wewe ndo kaka mtoto wa kiume, roho nayo kweli. Wewe ni mtoto wa kiume, unaweza kumfanyia mwanamke ambaye umeachana hivi?
Naam, kama ulivyoweza kusikia kisa na mkasa ambacho kimemkuta mwanadada huyo, kama alivyoweza kujitambulisha hapo mwanzoni, na tutakachokifanya ni kumtafuta Jafari aweze kuongea lolote ambalo linahusiana na hiki kitu ambacho ameweza kukifanya, na kama patakuwa na umuhimu wa kumtafuta mama yake na Jafari, anaweza akatuambia lolote ambalo yeye anahisi kama mzazi ana nini ambalo anaweza kaongea, na kama patahitajika tukutane na mganga ambaye walishirikiana na Jafari pamoja na mama yake na Jafari, bila shaka tutakutana naye. So nikusihi ama nikukumbushe tu, endelea kubaki kwenye YouTube channel yetu ili mradi uone kwamba kipi kinafuata baada ya hili. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu ukasahau kusubscribe, Pindi ulipokuwa unatazama hii video, kuna maandishi mekundu hapo chini kidogo mkono kulia ambayo imeandikwa neno subscribe. Fanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndo utakuwa tayari umejiunga kupata mfululizo wa visa ama mfululizo wa kisa hiki. Thanks for listening.